Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kwa hiyo kabla hatujaanza ibada, tunahitaji kiongozi wa kijiji ikiwa ana neno la kusema aanze na neno lake, na tukate kwa ufupi, tusichukue maneno ya mlolongo.
Enu miwechi longe ile motena nabo kambo wani yalombakalwa alama twala mana no mama nikelele atulo urugufu abile makala na tushimwenga na koo lakini wikelele mwakuitete awuchosa masongo na masongo ikelele macho oba kama mama ami isaka mweko mpaka lazima macho amto benu miwechi na nikelele shile na mageni natenda mwana ombi walotowa nalongi waenda na ya abele ni mutakitenda mkimbizi wose mbaka na ibelela eliekolo mkimbizi wose ole waenda mtanzania abochibwa ole omakazi o wamama mubochibwa Rehema yomba ya makazi hapana ya murema eyomba ya makazi ola wose waenda Tanzania, ola wose waenda Tanzania wakonda Mtanzania abochibwa o eyomba ya mama Rehema ya makazi na abona kacha losoko basi bahatisha vipata obe opata shida mbaka ola tusila wa makazi twasanga ala hatari ele vuta ni kuvute ole lakini twamanya yaende kamba kabetwange tusitwachanga byetu na ya asato nicho tona saka oo twatobe ngano twasola ele kombe amaki byano miwechi longe.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia aliyeolewa, lakini hatukuelewa yule aliyeenda kuoa itakuwaje? Hiyo ni swali. Na tunaanza mambo yetu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Injili ya Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Waraka wa Paulo wa pili sura yake ya 4 mstari wake 17 hadi 18. Na tuombe. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo Yesu twaomba. Amen. Amen.
Amena.
Na tupe wimbo wa kutoa sadaka.
Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi.
Wimbo wa kutoa sadaka huu.
Siku chache
Na wataitewa
thawabu na
nangoja
ngoja sana Bwana Yesu.
Wakongomani kwa kutafuta, wanatafuta sana kwa njia yoyote ile. Na Biblia inatuambia ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote. Kwanza ufalme wa mbinguni, kisha mengine yatafuata baadaye. Na Bwana tubariki. Amen. Na tunataka tusikie maombi, aidha twende na hotuba. Samahani. Picha. Tunaenda na picha sababu tunaenda ukingoni. Na baadaye tukiomba na tunaondoka. Picha ya familia. Wajomba mtu na wakwao wafuatane. Yaani wakwao na marehemu. Kisha watoto wa kike watafuata. Watoto wa kike wafuate. Watoto wa kike. Kisha watoto wa kike wajukuu. Marafiki wa marehemu, kijiji kiandae, kijiji andae. Mwangalizi wa pole, mwangalizi wa Kadafi. Tunamsubiri mwangalizi wa Kadafi. Kadeza. Mwangalizi wa Kadeza. Na tuwe wima sote, tusimame. Tusimame wote. Mwangalizi anaenda kuombea sadaka pamoja na kutupa baraka za mwisho pamoja na kuombea jamaa.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kimbilio tegemeo, na wewe uliye msaada wetu na wokovu wetu, ndivyo nimeweka mikono juu ya sadaka. Bariki Bwana mikono iliyonyoosha kwa ajili ya sadaka hii.
Wezesha, fanikisha. Pia ninakuja kuomba kwa ajili ya familia iliyoachwa. Baba, onekana katika maisha yao. Endelea kuleta faraja wewe. Endelea kuleta faraja kwa watu wako. Pia ninakuja kuomba Bwana kwa safari. Naomba neema yako itembee na watu wako katika kwenda malaloni. Upendo wako uzunguke watu wako. Naamini Bwana utatenda hivyo kupitia jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.
Amen. Na tusaidiane, sanduku ni nzito. Tusaidiane, sanduku ni nzito, na twende na wimbo.
Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huu aweza hata kuviitisha vitu vyote viwe chini yake. Karibu wachungaji. Wachungaji kutupa udongo.
Awa baba watalialia
Serikali.
na wababa wote na wababa.
Serikali. Serikali ya kijiji. Jamaa. Kisha jamaa wengine wote.
Nana shele fashe ya bula hiyo. Ngite peshi babi obende ngikaburi.
Tabia na majini. Na chupa zilizong'olewa. Awa ni kwenye sherehe ya Mungu. Taisha chelewa kwa.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na twakusihi kwa unyenyekevu, Ee Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima wa haki, ili tukifariki dunia hii tustarehe katika yeye na katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho. Tukubaliwe machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako umpendaye atawapa wote wakupendao na kukuogopa, akisema, Njoni watoto wabarikiwa Baba yangu, murisi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya twakusihi, Baba wa rehema, kwa Yesu Kristo mpatanishi na mwokovu wetu. Amina.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.